Simba jana wameshinda goli 2. Unaona?
Ehe.
Si watu 23.
Sasa watu. Alafu jana kuna mtu alikuwa yuko na mwanamke wake kule juu.
2 kwa ngapi jana Simba wameshinda? Ashrafu.
2-0.
2-0.
2-0. Wafungaji ni nani na nani kwenye mechi ya jana?
Kibu Dennis na Elie Mpanzu.
Kibu D na Elie Mpanzu.
Yeah.
Walicheza na timu hiyo ni timu ngumu kweli eh? Ni ya Premier.
Inaitwa Wadi Degla.
Yeah, Premier League.
Wadi Degla.
Iko Premier hiyo.
Yeah, japokuwa mara ya mwisho walicheza Premier League ya msimu wa 2020-21 wakashuka, and then msimu huu wamerejea tena.
Msimu amerudi eh?
Yeah, lakini kabla ya msimu 2021 huko nyuma walikaa kwenye ligi kwa muda mrefu,
Na Jumatatu walicheza mechi dhidi ya ZFC wakashinda bao 2-1.
ambapo kwenye mechi yao ufunguzi ya ligi walicheza na Pyramids ambao waliokota alama moja mbele ya Pyramids
Sasa hivi kwenye ligi wao wanashika nafasi ya
Ni timu ngumu inaonekana.
ya 14.
14.
Ligi wanashika nafasi ya 14.
Michezo mingapi wamecheza?
Michezo mitatu, minne.
Michezo minne, draw moja, ushindi mara moja,
Wamepoteza mbili.
Kupoteza mara mbili.
wamepigwa 2.
Point 4.
Hii ni timu ya kawaida eh?
Of course ni timu ya kawaida.
Timu zote si za kawaida, kuna timu ya ajabu.
Kuna timu.
Yani tukijaribu kuweka kwenye ule mzani, yani mzani
Ah, okay.
Kwa ligi ya Egypt ni timu ya daraja la kati, sio timu
ambayo ni timu ya kawaida.
Okay.
ndogo, ni timu ya daraja la kati.
Ni timu ya kawaida.
Lakini angalia ushindani ambao labda wameutoa kwenye ligi, kwenda kuchukua alama moja mbele ya Pyramids sio jambo jepesi sana. Yeah, sio jambo jepesi sana.
Yeah, sometimes inatokea, lakini tukijaribu kuleta kwenye ule daraja, yeah.
Yeah, of course, upo sahihi.
Yaani ni kama Namungo tu ito.
Lakini
Siku moja atoe sare na Simba au atoe sare na nani?
Yeah.
Juma, mi kwenye hii pre-season nimepata wasaa kuzungumza na makocha takribani watatu.
Ndio.
Fadlu umezungumza naye?
Makocha watatu na Fadlu akiwepo na kocha wa JKT, lakini pia nimezungumza na Mingange ambaye yuko Championship.
Oscar Mingange.
Yeah,
Tafute na Romain Folz pia uzungumze naye.
nitajaribu.
Kwa nini hivyo?
Makocha bana mnatafutanaga.
Kitu ambacho mimi nilikuwa najaribu kukitafuta kamanda, nilikuwa nataka nijue pre-season vitu gani ambavyo walimu wanavizingatia sana.
Na Ibenge. Nimedhani unataka kuuliza mambo ya counter pressing na space marking.
No. Pre-season ni mambo gani?
Ah.
Pre-season ni mambo gani ambayo wanazingatia sana? Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba amini walichonijibu nilipokusanya majibu yao wote watatu, kuna jibu ambalo lilijirudia kutoka kwa watu wote watatu. Wakaniambia kwamba wanachokitafuta zaidi pre-season, nje ya kutengeneza utimamu wa kimwili kwa wachezaji, kujaribu kuboresha mbinu na kutengeneza muunganiko baina ya wachezaji waliokuwepo na wachezaji wapya. Lakini kitu ambacho anakitafuta pia ni balance baina ya ukuaji na kupata matokeo. Yaani tofauti na sisi ambapo tunasemaga labda pre-season walimu wanaangalia performance tu, lakini hata kama timu inapoteza it's okay.
Yeah, okay.
Lakini walimu wanachosema ni kwamba wanajaribu kutafuta balance baina ya ukuaji ndani ya timu pamoja na matokeo. Na Fadlu akanisisitiza akaniambia kwamba
Yaani ukuaji gani yani? Kwamba kuna wachezaji wanakuwa wanaongezeka urefu au ukuaji?
no, ukuaji ni kwanza ni player development kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia performance ya timu kiujumla. Yaani mwendelezo wa performance ya timu kiujumla, performance.
Usio na wasiwasi George.
Yeah, kwa hiyo nafikiri kitu kingine ambacho niliambiwa ni kwamba kuna kitu kinaitwa winning mentality, wengi tumekuwa tukisema.
Yeah.
Akasema wenzetu walipofanikiwa kwenye kutengeneza mtazamo wa kushinda, wameanza kuupandikiza kwa vijana wakiwa na umri mdogo. Kwa wale vijana tangu wakiwa na umri mdogo, kila wanapocheza mechi ya kimashindano mtazamo wao unakuwa kwenye mlengo wa kushinda. Unanielewa?
Ndio.
Lakini akasema hata na wenyewe pia timu inaweza kapoteza kwenye pre-season mchezo, it's okay, lakini kuna ile winning mentality inaanza kupotea ndani ya timu. Ukiwa tengeneza timu ambayo hata hawachukulii poa mchezaji, I mean mchezo wa aina yoyote, inaweza ikawatengenezea mazingira mazuri ya compete katika kila aina ya mchezo ambao wanakutana nao. Akasema na hii inaweza kawasaidia hata kuelekea kwenye mashindano. Kwa akasema yeye pia anachokiangalia kwenye pre-season, nje ya hivyo vitu ambavyo nimevitaja, anatamani kuona timu ina perform na timu inapata matokeo. Ikitokea amekosa matokeo, then ni kitu kizuri kwake, kwa sababu atakuwa itamsaidia kubaini ni maeneo gani ambayo yana shida.
Inapata matokeo.
Kuna tatizo atagundua.
Yeah, ni maeneo gani ambayo ana shida anatakiwa akaboresha. Na hata kama anashinda, inawezekana pia timu imeshinda lakini bado kuna maeneo yanahitaji maboresho.
Yeah. EVANS, Simba wamecheza michezo minne mpaka sasa hivi kwenye pre-season, wameshinda michezo mitatu. Nakumbuka mchezo wa kwanza wameshinda 2-0.
Yeah.
So ana Bajabir. Mchezo uliofuata wakapoteza goli 4-3. Na Ahmed Ally alikiri hawakuposti.
Mchezo mwingine wakashinda 1-0 Jinsha Leaua. Mchezo huu uliofuata hapa wameshinda goli 2 kama ilivyotajwa hapo, Kibu Dennis na Elie Mpanzu. Tukijaribu kuweka kiwasa ni kwamba Simba wana zaidi ya 70% ya ushindi katika michezo au katika 100% ya mechi ambazo wamecheza. Una account vipi pre-season ya Simba mpaka sasa hivi? Labda kwa vile watuoneshi michezo, lakini unahisi kuna kitu ambacho kinajengeka ndani ya Simba hata kama amepoteza mchezo mmoja, lakini unahisi kuna kitu kinajengwa hapo?
Yeah, na lengo la pre-season ni kutengeneza huo muunganiko wa timu. Tunazungumza fitness level ya wachezaji, ndo kipindi chake hiki, kwa sababu wengi wanakuwa wametoka kwenye mapumziko. Watu walikuwa wanaishi maisha yao ya kawaida kabisa ambayo wengi wanakuwa ni nje ya formula ya mpira, wanaishi maisha yao ya kila siku ambayo watu wengine wanaishi. Kwa hiyo hiki ndo kipindi ambacho watu wanaenda kuweka mwili sawa kwa ajili ya maandalizi ya msimu husika ambao wanaenda kujiandaa nao. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kinaendelea kwa picha ya nje ya matokeo ambayo wanayapata Simba, tunasema kuna namna wamefanikiwa, kwa sababu kama wameweza kuconcede goli 4 na hizo goli 4 wameconcede kwenye mechi moja tu, kwamba hizo mechi zingine hawaja concede, inamaanisha ni mechi ambayo wamefungwa wamekutana na taste ambayo wao wenyewe hakudhania kama wanaweza kukutana na kipimo hicho.
Kwenye mechi moja
Ila mechi zingine ukiangalia wanapata matokeo, inaendelea kuwajenga wachezaji kwamba tunaweza kushinda. Ila mimi mara nyingi pre-season mimi kwangu sio mchongo wowote ule.
sio chochote.
Yaani mimi kwangu pre-season sio mchongo kwenye eneo la matokeo.
Mchongo.
Kama matokeo kwako sio issue, ni nini kingine ambacho unahisi ndio issue sasa?
Mimi ambacho na kitazama ni timu inataka kufanya nini kuelekea msimu unaokuja, kwa sababu
Timu ikishinda si inamaanisha tunataka kushinda msimu unaokuja?
unataka kushinda. Richie, kuna timu zimeshinda kwenye pre-season, ukija kwenye ligi mambo yanakuwa tofauti, ni kwa sababu hawakutani na taste halisi inayopatikana kwenye ligi wanayoenda kucheza.
Wanapoteana.
Mara nyingi hizi mechi zinakuwa ni kuangalia ambacho sisi tunakifanya kinaweza ku work out, ila kina work out kwa mtu ambaye huji kucheza naye huku.
Sasa mfano Evans, hizi timu ambazo Simba wanacheza nazo Misri sio testi halisi ya kile ambacho atakutana nacho kwenye ligi kuu ya NBC.
Yeah. Unategemea kabisa Wadi Degla ndo Prison.
Sasa Prison na Degla ipi timu noma?
Kaka, naifananisha Prison na
Mimi siongelei ukubwa.
No, nyinyi labda hamjamuelewa Evans.
Mimi siongelei ukubwa. Naongelea kinachotolewa na Prison ndicho kinachotolewa na Wadi Degla. Kwenye eneo zima
Ambacho kinatolewa na Prison ni kipi? Ambacho kinatolewa na Wadi ni kipi?
tunazungumzia kuna ile toughness ambayo Prison wanakupa kwenye mchezo, Wadi Degla wanaweza kukupa.
Hiyo anaweza kukupa ndio.
Tunazungumzia
tena inawezekana zaidi yani.
unakuja kucheza na timu ambayo kinachotokea kwenye ligi ni tuko kwenye competition, ila kwenye pre-season hata tukifungwa hakuna kinachobadilika.
Ambacho labda Evans anajaribu kufafanua ni kitu kimoja, kwamba kwa sababu unajua kwamba ni pre-season. Unajua sometimes mchezaji akili yako ikishajengeka kwamba bwana hii ni mechi ya kirafiki. Na ndio maana uliona kwa mfano Antonio Conte aligombana na watu kwenye mechi yao ile, na ilikuwa ni Stade Reims, mechi ya kirafiki, kuna mtu alimrukia mchezaji wake wakagombana kwa bwana pre-season tu ndio unafanya hivi.
Yeah.
Lakini all in all lengo ni kufanya experiments kwa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano kama Simba tulisikia wanamjaribu Chasambi kwenye eneo la right back. Una huo uhuru wa kufanya hayo majaribio kwa sababu unajua kwamba kwenye pre-season you can get away with losing hata mechi zote na hamna mtu ambaye angepata wasiwasi. Kwa mfano Azam hawajafanya vizuri sana kwenye mechi zao za pre-season, watu walikuwa wanawacheka, lakini Ibenge hakuwa anatafuta ushindi kule. Ushindi unaweza ukaja kama kitu cha umuhimu cha tatu au cha pili, lakini kikubwa anajenga chemistry ya timu yake, unapata kuwajua wachezaji, kwa sababu pale kwenye pre-season ukaribu na wachezaji wako unaongezeka kuliko wakati wa kawaida.
Ndo ninachokizungumzia mimi.
Kwenye pre-season kocha anaweza akazungumza up close and personally na kila mchezaji. Once msimu ukianza, kuna mchezaji anaweza kukwambia mimi bwana, mara ya mwisho nimeongea na kocha wiki 3 zimepita. Kwa sababu kocha sasa hapa ameshaingia kwenye competition mode na kuna vitu anavijua kuhusu wachezaji wake ambavyo hawezi kurisk. Kwa mfano kama amekuona wewe mchezaji ni mtu labda unaleta masiara hivi labda kwenye uwanja wa mazoezi, tayari hiyo picha imejengeka kichwani kwake, kuibadilisha inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo ataenda na wachezaji wale ambao anajua kwamba they take things seriously, kwa sababu kwenye pre-season hautafuti matokeo. As a matter of fact unaweza ukashinda kwenye pre-season, lakini kumbe ule ushindi umekupa Umekupa kitu cha tofauti ambacho haukihitaji once mashindano yatakapokuwa yanaanza.
Nikiana.
Sometimes unahitaji kujua mchezaji atareact vipi timu ikiwa imepoteza. Unahitaji kujua mentally kwamba huyu mchezaji yeye ana recover kiurahisi kutoka kwenye defeat ama anachukulia mambo kiwepesi wepesi. Kwa hiyo sometimes it is ideal hata kwenye pre-season ukipoteza mechi zote unakuwa unajifunza mengi kuliko ukishinda. Unajua umeshinda kila kitu kimekwenda sawa. Wakati mwingine ni vigumu hata kugundua kwamba kulikuwa kuna tatizo ama kuna changamoto fulani. Unaweza kufunga magoli 5 alafu msimu unaanza hayo magoli 5 unacheza mechi 3 labda ufungi hata hayo magoli 5.
EVANS yuko sahihi na wewe kamanda mko sahihi. Ila nilikuwa nafikiri kwamba EVANS anachomaanisha kwamba matokeo ya positive zaidi kwenye pre-season ndio yanaweza akawa sio na mantiki zaidi kuliko kuwa na ile matokeo negative. Kwa sababu kwa mfano Chelsea wenyewe waliwahi kupoteza msimu uliopita tu chini ya Maresca. Wameanza kwenye pre-season vibaya. Poteza dhidi ya Madrid, poteza dhidi ya Inter, wameshinda kwa shida dhidi ya Wrexham, lakini wamekuja wafanya vizuri kwenye EPL. So inawezekana matokeo ambayo unamaanisha kamanda, yale ambayo labda ni ya kupoteza kwenye pre-season ndio yanaweza kawa kidogo yana nguvu zaidi kuliko kile ambacho utakipata as a positive zaidi kwenye
Yeah, that's what I'm saying kwamba ndo ninachosema kwamba sometimes kwenye pre-season unakutana na team, yani unazi steamroll, yani unazipitia, yani unafunga goli 5, unafunga goli 4, alafu once mashindano yameanza kumbe yale matokeo kuna kitu yalikuongopea. Kuna
Nilikuongopea.
Na hayo si yamewahi kutokea huko nyuma hapa hapa, kuna watu walifunga huko walivyokuja huku, na kuna wakati Yanga walichukua ubingwa wakawa wameweka camp hapo wapi hapo
Wapi? Avic Town.
Avic pale, watu wakawa wanasema hiyo ni pre-season gani?
Yeah. Yeah, Avic Town.
Unakumbuka eh?
Yeah.
Simba wakaenda wapi na Azam wakaenda kuwapiga piga watu huko, timu mambo yalivurudi hapa yakawa tofauti, watu wanaona kama walikuwa wanapoteza muda nje.
Ila kwangu mimi Juma, vitu vyote vina faida. Timu kushinda ikiwa pre-season, lakini pia timu kufungwa ikiwa pre-season, kwa sababu unapokuwa pre-season huangalii tu matatizo, yani kwamba hii timu inataka kuangalia matatizo gani, ni eneo gani aliko sawa, si ndio? Wakati mwingine pia unaangalia na ubora wa timu yako. Kwa hiyo kama unafungwa tu na haufungi, maana yake kuna changamoto pia kwenye hilo eneo. Maana yake unatakiwa uone pia timu yangu na uwezo wa kuscore kutokea huku. Na wenyewe wanakuambia pia timu nzuri haiji tu kuonekana kwenye mechi. Yaani kila kitu kinaanzia kwenye hizo mechi za kirafiki, I mean uwanja wa mazoezi pia, sijui unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezi katokea kwamba mko pre-season hamshindi alafu unasema we are okay kwa sababu timu ina defense vizuri, tuko vizuri, unaelewa? Tukienda huku tunaweza kucompete. Lazima pia ujue timu yako ina uwezo wa kufunga. Haijalishi unacheza na timu ambayo ushindani wake ukoje, lakini tunataka kuona huo uwezo wa timu yako kutengeneza nafasi pia, kwa sababu hata ukienda kwenye hiyo ligi ambayo unaenda kucheza huwezi ukawa unakutana na zile timu ambazo ni competitive zote, yani kuna timu nyingine ambazo utakutana nazo ni wiki. Kwa hiyo kama ulikuwa unashindwa kuzifunga timu za kawaida ambazo ulikuwa unacheza nazo huko nje, hata hizi hapa zitakushinda kuzifunga. Sijui unanielewa?
Sure.
Kwa hiyo kwangu mimi nachoamini vitu vyote ni muhimu. Lazima ujue kwamba timu yangu ina uwezo wa kutengeneza nafasi, kwa maana washambuliaji wangu wanafunga, unanielewa? Yaani mshambuliaji mzuri au mchezaji mzuri huishi tu kumuona kwenye competitive match. Hata mechi za kawaida hizi unamuona kwamba huyu mtu anaweza kunipa hichi kitu hata kwenye mechi za ushindani zaidi.
Sasa ndo inawezekana hata EVANS alikuwa anafikiria kwamba kuna kitu mwalimu anakiona pale, sio kwamba nimeconcede mangapi, lakini kuna kitu kimoja kimoja nakiona kwamba je,
Yeah, unajua
Yes, ndo maana yes.
hichi na progress ipo.
Yeah.
Ndio hiyo naboresha, sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani kwamba na take positive na negative pia.
Yeah. Yeah, okay.
Kuconcede nikiwa nafungwa au timu yangu ikiwa inafanya vibaya, maana yake nitaona vitu hasi ambavyo natakiwa kuviboresha, lakini pia tukiwa tunapata matokeo, maana yake nitajua kwamba timu yangu kuna mahala ambapo wameimarika, pengine tulikuwa wazito kwenye kufanya transition, lakini ninavyoangalia hivi sasa hivi timu yangu ina huo ubora.
Kwenye eneo la ulinzi tunatakiwa tuboreshe.
Kwa hiyo ni moment ambayo mtu au kocha anajaribu kuitengeneza timu ambayo itakuwa imara.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vyote kwangu mimi naamini kuwa ni muhimu.
Vina make sense. Katika kuitengeneza timu ambayo ni bora. Lakini pia mwalimu anajaribu kuangalia mchezaji gani ambaye ana fit, yani ana fit eneo gani zaidi.
yeah.
Hatujafanikiwa kuishuhudia Simba kama jinsi ambavyo mwanzoni nimesema, lakini zipo habari na tetesi zinamhusu Jean Charles Ahoua kubadilishiwa majukumu ya kuwa attacking midfielder wa club na kuwa kiungo mchezeshaji, namaanisha namba 8. Sijui umeelewa vizuri. Sasa sijajua kwa instincts ambazo alizonazo au jinsi ambavyo alivyo Jean Charles Ahoua, kama anaweza akafanya vizuri katika hiyo role, kwa jinsi ambavyo tetesi na wale ambao wanafuatilia mazoezi ya Simba ya ukaribu wanatuambia.
Yeah, unajua umezungumzia point nzuri sana. Mwalimu anapokuwa anatengeneza timu kwa ajili ya msimu mpya mashindano, Wakati mwingine pia anaangalia upande wa pili wa mchezaji mmoja mmoja, kwamba msimu uliopita mchezaji kitu gani ambacho alinipa ndani ya uwanja kilikuwa bora zaidi, wapi kulikuwa kuna mapungufu, lakini nje ya kile ambacho alikuwa anakitoa ni kitu gani kingine ambacho anaweza akafanya ndani ya timu.
Ndio.
Ukimwangalia Jean Charles Ahoua kwenye baadhi tu ya michezo msimu uliopita, kuna baadhi ya michezo alicheza kama kiungo ambaye tunasema ni box to box midfield.
Yeah.
Ni si mchezaji mzuri sana kwenye eneo la ulinzi, kiulinzi, lakini ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa kitu kizuri sana, hasa timu ikiwa na mpira na inapotaka kuanza kujenga na kuendeleza mashambulizi yao, ama kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Unapokuwa unambadilishia mchezaji majukumu ama nafasi ndani ya timu, maanake mwalimu haamui tu kwamba kuanzia leo bwana Juma utacheza namba 2. No, kuna vitu anakuwa amefanyia uchunguzi, ameshirikiana na wenzie, and then wanamwangalia mchezaji, sifa zake, wasifu wake, tabia zake akiwa kiwanjani, then wanakubaliana, bwana huyu kama tukimshape kuna namna ambavyo anaweza akabadilika na tukamweka kwenye nafasi ambayo tunaamini anaweza akawa bora zaidi.
Yeah.
Na sababu nyingine inaweza ikawa ni kwamba maingizo mapya ya wachezaji wengine kikosini inaweza ikapelekea baadhi ya wachezaji pia kuathirika kwenye nafasi zao, aidha kwa kubadilishiwa nafasi ama kukosa nafasi.
Yeah.
Inategemeana na kiwango cha huyo mchezaji wakati huo. Ukimwangalia mtu kama Jean Charles, huwezi kuignore kile ambacho amekifanya msimu uliopita, na ana changamoto zake, lakini pia ana ubora wake kwenye game ambayo anaicheza. Na mwalimu anaangalia, okay, nambadilishia nafasi Jean Charles Ahoua, juu naweza nikamchezesha kiungo mshambuliaji mwingine, lakini kwenye hii nafasi ambayo nataka au acheze kuelekea msimu ujao, akipima kati ya faida na hasara, walimu wakishaanza kuona kama kuna hasara nyingi kuliko faida, maana yake hakuna nafasi ya mchezaji kucheza kwenye ile eneo.
Sure.
Lakini wakagundua kwamba kuna faida nyingi kuliko hasara, basi mwalimu anaweza akampa nafasi mchezaji kwenye ile eneo. Na ndio maana wanachokifanya pale, inawezekana anacheza kama kiungo wakati namba 8, lakini walimu wanajaribu kumtafutia partnership. Yani je, huyu mchezaji akicheza na nani kwenye nafasi anaweza kuwa na ufanisi mzuri zaidi.
Sure.
Na kwenye football ni kitu cha kawaida, ama kwenye maisha ya kawaida, kuna watu wakitengeneza muunganiko wanaweza kukupa kitu bora zaidi, na walimu ndio kitu ambacho huwa mara nyingi wanaangalia. Leo hii tumeona hata kwenye mchezo wa jana hatujashuhudia, lakini kwa ukiangalia tu ile lineup na ukijaribu kuulizia unaambiwa pia Chasambi jana tena kwenye mchezo jana alicheza kama right back, mlinzi wa kulia.
Amecheza kama right back.
Na unaelewa ni kwa nini? Ni kwa sababu Chasambi ni kiungo mshambuliaji kutokea pembeni, ni winga, na mwalimu anajaribu kumbadilisha kwenye majukumu yake ya kazi, kwamba utatoka kuwa kama winga ama kiungo mshambuliaji kutokea pembeni, na nataka utumike kama fullback. Ambacho anaweza wakaboresha kwenye game ya Chasambi ni majukumu yake wakati wa kuzuia, kwa sababu ukiangalia aina ya uchezaji wa Simba, fullback wote wawili kwa asilimia kubwa wanahusika kuisaidia timu kutengeneza mashambulizi.
Yeah. Okay.
Fullback wote wana uwezo wa ku-overlap. Kwa hiyo kwenye issue ya Chasambi ku-overlap, kusogea juu, kusaidia timu kutengeneza mashambulizi, kwake ni sio shida sana. Lakini changamoto ambayo watakuwa wanaifanyia kazi ni wakati timu inapoteza mpira, uwezo wa Chasambi kuwa aware na nafasi ambayo anaicheza, wakati gani anatakiwa kurejea kwenye nafasi yake ya awali na wakati gani anatakiwa kureact kipindi ambacho timu inakuwa imepoteza mpira. Ndio sehemu ambayo naamini wanaweza wakawa na wanajaribu kuiboresha zaidi. Lakini kitu kingine ni timing, muda. Hata kwa Jean Charles Ahoua, matumizi ya muda na uelewa kwenye nafasi ambayo wanacheza ni kitu muhimu zaidi.
So kwa tuseme mwalimu amemtransform kutoka eneo hilo kwenda eneo lingine. Kamanda, hili swala nalileta kwako. Kwa kile ambacho umekiangalia kwa Jean Charles Ahoua pindi akiwa na mpira au kipindi akiwa hana mpira, anaweza akatekeleza hayo majukumu ya kiungo namba 8 ndani ya timu
Anaweza without a doubt. Unajua mimi nadhani na uangalia mpira kwa macho tofauti sana na watu wengi. Tunaweza kupata hiyo picha hata kwenye mijadala ambayo tunakuwa nayo.
ambayo ni ya kujengana.
Kwa mfano kama hiki alichokuwa anazungumza George kuhusu Chasambi. Mchezaji ambaye anacheza winga, winga na fullback ni nafasi ambazo zinaendana kwenye maeneo mengi sana, kwa sababu hata ukiwa winga mara nyingi kocha anapenda ushuke kusaidia fullback wako.
Sure.
Yani usimtelekeze tu kwamba yeye anazuia alafu unasubiri katikati ya uwanja, unless labda wewe unatumika kama Marcus Rashford alivyokuwa anatumika wakati wa Ole, kama mtu ambaye anategemewa kwenye transition, kwamba bwana wewe una pace, Tunakutegemea usirudi zaidi ya katikati ya uwanja, kwa sababu kama tunacheza kwa kushambulia zaidi kwenye transition, tukiwini mpira tunategemea awepo mtu ambaye ni outlet ya sisi kupeleka ule mpira. Kwa hiyo tumpunguzie majukumu ya kurudi mpaka huko, yeye arudi mpaka katikati hapa, kwa sababu kazi yake kubwa kwa angalau 70% ni kuelekea mbele, which is why nimekuwa na argue na mashabiki wengi wa Man United ambao walimeza ile narrative kwamba Marcus Rashford ni mvivu. Sasa tukirudi kwenye ulichokisema,
Alichokiuliza.
yes, ulichokiuliza kuhusu Jean Charles Ahoua. Unajua wachezaji wengi hasa waliopita kwenye academy, na ninaposema waliopita kwenye academy, tofautisha mtu ambaye anafanya mazoezi akiwa mdogo na mtu ambaye yuko kwenye academy proper. Jean Charles Ahoua, kama ilivyo kwa a lot of players kutoka Ivory Coast, wamepita kwenye academy hao kina Pacome Zouzoua, hata Stephane Aziz Ki, yes, ni ametokea anawakilisha Burkina Faso, lakini Aziz Ki ni is Ivorian kwa kiasi kikubwa amepita kwenye academy huko. Kwa hiyo the same with Jean Charles Ahoua. Wachezaji waliopita kwenye academy, kwanza kabisa katika umri mdogo huwa wanakuwa trained kucheza position mbalimbali. Ndio maana hata yule Jean Charles Ahoua unaweza ukamtask acheze kama namba 9 na atakupa hiyo huduma kama namba 9, kwa sababu vitu vya msingi vinavyohitajika kwenye ile nafasi anavyo.
Navyo.
Anaweza kushoot, anaweza akakaa kwenye nafasi, ana instincts za jicho la goli. Sasa midfielder ama mchezaji ambaye anacheza namba 10 labda kama second striker, kulingana na personality yake, manake kuna wachezaji hana aggressiveness personally, ambayo ni kitu unachokihitaji kama midfielder. Whether unacheza namba 8 ama unacheza namba 6, unahitaji kuwa aggressive kwa sababu kuna muda timu itakuwa haina mpira na unatakiwa ufanye coverage at least kwa kiungo mwenzio anayecheza position ile ile, either ufanye man marking au uhakikishe kwamba unamsumbua akiwa anapata mipira.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.